Kidogo ambapo kwamba ni taula, tuweni pamoja, kwa sababu nitakaoyasema asiyepata ujumbe atajuta sana. Kwa hiyo sikutaka tujute sote, ndio tukawa tuna hamu. Na alhamdulillah, naona kwa historia ya mwamko mpya imekuwa ni mara mpya kukuta kamati kuja wenyewe kutembelea misikiti kwa ajili ya harakati ya mayatima. Hapa tulipo, kabla sijazungumza ile lengo lililonileta, tuna chama cha mayatima cha Malindi maarufu. Chama hiki kwa miaka mingi kimekuwa kikiendelea na harakati njema za kumwangalia yatima, na mwaka uliopita tulibadilisha viongozi, tukaweka viongozi wengine kwa taswira mpya, kwa sura mpya, kwa fikra mpya, kwa mwamko mpya. Na kawaida kipya huwa ndio chema. Na alhamdulillah, akiwa chairman wetu ni Sheikh Abdurrahman, huyu ndiye chairman wa management ya mayatima, na naibu wake Sheikh Muhammad Saudi, yeye ni naib, amekuja pia kuwatembelea ani. Tuko na katibu mkuu ambaye kwamba ni Sheikh letu Sheikh Masud, naona yeye ni mwanati wa msikiti hunu, ratibu wa hapa na mwanaharakati wa hapa. Na fakir mimi Ali Haidar ni organizing secretary wa chama hiki cha mayatima. Tulipoingia kwenye chama cha mayatima tulikuwa na jambo la tokera, tuwachangisha kila mwaka. Natarajia hakuna mwingine aliyekuja katika sisi, Sheikh Twali, Sheikh Muhammad Twali ambaye kwamba yeye ni naibu wa treasurer, mweka hazina wa chama cha mayatima. Tuliona kwamba hii harakati ya kuchangisha kila mwaka takriban tuelekea miaka 30 imekuwa mzito sana kwetu sisi. Tukaona kwa kuwa sisi ni wapya na fikra ni mpya na watu wataka mabadiliko, kwa nini hatufanyi mabadiliko? Tukatia nia, tukatawakal kwa Mwenyezi Mungu, kile kidogo tuliokuwa tunacho katika akiba tukaweka kwa nia ya kutengeneza wakfu, jumba ambalo kwamba litaingiza pesa kwenye chama cha mayatima kuendeleza harakati za mahitaji ya mayatima wa watu wa Malindi na Kilifi County. Jumba hili tumepata ardhi kwenye ile akiba tuliokuwa nayo, tumeanza harakati, lakini mwajua kwamba jumba lenyewe si jumba la shilingi 2 na shilingi 3, ni jumba twatarajia ghorofa 6. Kwa sasa hii tumeweka plani ya ghorofa 4, lakini tutarajia ghorofa 6. Ghorofa hizi ndani kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna nyumba za kukodisha, kutakuwa kuna mahoteli, kutakuwa kuna na zote hizi zitaingia kwenye harakati za mayatima. Tumetoa mabango, naona kila msikiti hata nje yako, ya kuchangisha katika hili jumba ambalo kwamba ni wakfu wa mayatima. Sababu iliyotuleta hapa kimuktasar, tumekuja tuomba kushikwa mkono katika hunu mwamko tunaoanza, ili tusibakie kama zile fikra za zamani na harakati za zamani. Twaomba kwenu nyinyi, na ndio maana tukaja mutuone sura, na yoyote mwenye shaka aje aketi na sisi tumuoneshe plani kuanzia alifu mpaka ye. Sisi tunachohitaji kwenu nyinyi, kwanza twahitaji dua, kwa sababu hakuna jambo kubwa kama dua. Jambo la pili tunalohitaji, twahitaji fikra. Kuna watu ni wajuzi wa fikra tofauti. Jambo la tatu twahitaji ni mchango wenu katika kutekeleza jambo kama hili. Mchango kuna aina nyingi. Tumefungua milango, mwenye mtanga ahlan wa sahla. Jumba lenyewe liko sehemu prime, Malindi Little Angels kwa juu pale, kama elekea Malindi High, ukifunga safari kama siku moja utakwenda kutembea, waweza pale Malindi Little Angels Ngala, ukapanda kuelekea Malindi High, utaliona jumba upande wako wa kulia imekukabili. Wewe ukiona msingi tu utajua hapa pajengwa kitu cha maana. Twahitaji msaada, tumekwama katikati. Twahitaji mitanga, twahitaji bloki, twahitaji zuma, twahitaji kokoto, twahitaji zifusi, twahitaji leba, twahitaji kila kitu.
Na tunajua kwamba yatima hana baba, babake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad ametuasikia sisi masuhulia kama haya. Shekhe wetu ametutajia adhabu ya kaburi, ametutajia kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, siku ya kiyama kila mtu atakuwa chini ya sadaka ya, atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake. Maadamu twaendelea kuishi, kila mtu atakuwa yatima, na tuweza kuondoka tukaacha vijana zetu wakawa mayatima. Wale waliondoka wakaacha watoto walikuwa si wajinga, ni hali za kidunia zinapoenda. Kwa hiyo huenda ile wako ikasaidia mwanao na mwanangu, sema kwamba wangu uko hai, mimi niko hai na mwanangu niko naye, haidhuru, hao ni mayatima. Ila kutoilisha twaomba. Kuna wengine hapa wana watu wanaowaweza, tuna watu ni marafiki wa wabunge, tuna watu ni marafiki wa marais, tuna watu ni marafiki wa watu matajiri, wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Unapokwenda pale kwa haja zako, moja katika haja ambayo imekuja kwa haja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni haja ya yatima. Hili ndio limetuleta hapa. Paybill iko wazi nje ya msikiti pale, na roundabout tumeweka, na buntani tumeweka, na shule ya mayatima, na baadhi ya maduka. Na kama wewe una duka lako pia wataka kibao, tuambie, tutakuletea. Kuna watu wana mahoteli mazuri mazuri, aweza kuweka mlangoni, mtu akapita akatoa sadaka yake. Hili litatufanya insha Allah tukamilishe hii ndoto. Hapa ndo maneno yangu. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie mambo haya yakamilike.
Amen.
Ili siku hiyo tuje tukisimama tena, tusisimame kwa mchango, tusimame kualika kufungua jengo la mayatima. Mwenyezi Mungu atatujalia baraka. Mwenyezi Mungu atatufungulia hali zetu. Mwenyezi Mungu atawaita karibu waliokuwa mbali na sisi. Mwenyezi Mungu atawapa mahaba Waislamu. Mwenyezi Mungu atatia Uislamu, atatia mahaba baina ya Waislamu. Mwenyezi Mungu apeke amani katika ardhi za Kiislamu. Mwenyezi Mungu apeke amani kwa watu wa Palestina. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe sisi ndo sababu ya kheri na msaada kwa mayatima. Ya Rabbi, sisi hatuna tunataka kusaidia mayatima. Ya Rabbi, tupe ya Rabbi tuwasaidie mayatima. Ya Rabbi, sisi hatuna tunataka kusaidia mayatima, tupe ya Rabbi tusaidie mayatima. Na la mwisho, kama kuna mtu ana sadaka yake ya mayatima, kuanzia sasa kuanzeni tuitoe hapa, tutakwenda kununua kokoto, simiti hapa hapa, tutaweza kuipeleka na kuanza na harakati kama hizi. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kama nimekosea ni ubinadamu na ile shauku ya yatima, kwamba yatima alilia msaada na sisi bado hatuna uwezo wa kumsaidia na bado hatujashikana kisawasawa kumsaidia yatima. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.